Katika mkoa mzima wa Kilimanjaro mwaka jana miradi iliyokataliwa ilikuwa mitatu. Kulikataliwa miradi miwili ya Rombo na mradi mmoja ulikuwa wa Hai. Na miradi inakataliwa na mkimbiza mwenge kwa sababu tofauti tofauti. Inaweza kukataliwa kwamba iko kiwango chake hakitoshi, yaani kwa kuangalia tu unaweza ukaona kwamba hivi kiwango sio bora. Unaweza ukakataliwa mradi kwa sababu nyaraka hazijatosha, kwa sababu wakati wote wanapotekeleza hii miradi wanatakiwa kufuata sheria za manunuzi nini. Wakati mwingine unakuta miradi nani nyaraka hazijatosheleza. Na wakati mwingine labda kuna yani nani mkimbiza mwenge anakataa miradi kwa sababu tofauti tofauti. Sasa kati ya sababu ambazo zilifanya miradi ya mkoa wetu ikakataliwa ilikuwa ni mapungufu katika nyaraka. Nyaraka zilikuwa hazijatosha, kwamba tunataka kuona kwa mfano kuna ujenzi wa kile kituo cha afya ambacho waliokuwa wamejenga ni watu walikuwa kuna wafadhili, mfadhili mmoja, lakini walishirikiana na halmashauri. Kwa hiyo zile fedha zilizotolewa na mfadhili zilikuwa wakati huyu mtu anayesoma mradi alitamka kiwango tofauti na mfadhili amesema kiwango tofauti. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuhakikisha kwamba je, huu tofauti ulitokana na nini? Je, kuna fedha zilikuwa zimefanyiwa ubadhirifu? Lakini tulikuja kugundua kwamba ulikuwa ni uzembe tu, kwamba mtu anayeandaa taarifa hakutaka kufuatilia, yani kutaka kujua hasa yule nani mfadhili alikuwa ametoa kiasi gani. Unakuta labda mtu alitoa labda milioni 20,900,000, alafu yeye akasema tu milioni 20. Ameifanya nini? Yaani amesema kwa kiwango cha karibu, hajataka kuisema yote. Alafu yule mfadhili akasoma taarifa yake akasema sisi tulitoa. Kwa hiyo kiasi hicho cha kutofautiana tu kwa taarifa kinatosha kabisa kwa mkimbiza mwenge kukataa mradi. Kwa hiyo mradi sio kama vile ulisema kwamba mradi umejengwa chini ya viwango, isipokuwa ulisema kiasi kimetofautiana. Mfadhili anasema kiasi tofauti na serikali inasema kiasi tofauti. Kulikuwa na uzembe tu ambao mtu alipaswa apate taarifa sahihi kwamba ni kiasi fulani, then aiandike hiyo. Kwa hiyo hilo tulikuwa tumeshalimaliza, hakuna shida. Lakini pia mradi mwingine ambao ulikuwa umekataliwa ulikuwa ni mradi wa maji, ambao kwa nini ulikataliwa ni kwa sababu ile bodi ya watumia maji hawakuwepo kwenye eneo la Mwenge. Yani Mwenge umekuja kwao, alafu wale viongozi wanaoongoza ule mradi, wanaopokea fedha na nini hawakuwepo. Akasema kwa nini hawapo, wakaukataa mradi.